Sara si alikuja ya huyu kwa mkono wako alipokea pesa ya muujiza na mtaji wa muujiza na biashara yake ikawa inashamiri sana.
Biashara yake inashamiri.
Ndiyo nabii.
Katibu wa akina mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Biashara zako ulipokeaje mtaji na biashara zako zinaendeleaje?
Biashara zinaendelea vizuri, zilikuwa zinayumba.
Aha.
Kwanza nilikuwa sina msaidizi, nilikuwa napambana mwenyewe, kazi ni ngumu, lakini namshukuru Mungu kwa mkono wa baba yangu Nabii the Sniper One, nimepata wasaidizi sasa hivi na biashara inakwenda vizuri.
Inakwenda vizuri, biashara ina faida.
Yeah, ina faida.
Na ulipokea mtaji wa nini?
Mtaji huo ulikuwa nilisafiri kwenda mashambani huko, kuna kikundi tuko kule, ni hii sijui inaita vikoba, nilijiunga na wakulima wenzangu kule, lakini mimi nilikuwa na deni sasa siku hiyo nilikuwa imefikia zamu ya wanayokutana na mimi niko kule, nikasema ngoja leo nikajumuike na wenzangu, lakini najua si nadaiwa vitu vingi huko, nikawa na wasiwasi kwamba watanitajia deni kubwa ninalodaiwa, lakini matokeo yake nimefika, kulikuwa na hela ilikuwa pale, haina mtu wa kuchukua. Wakawa wanaulizana, jamani, hela achukue nani? Zamu ya nani kuchukua? Mimi nikawa nimetulia kwa sababu najua nadaiwa. Wakasema apewe Sara Hansi. Kila mtu anasema apewe, apewe. Sasa mimi nikashangaa, mnaning'ang'aniza leo kuchukua hela. Wakasema yeye chukua bwana, akafanyia biashara. Kwa hiyo wakawa wamenipa 600,000 pale. Nikawa nimeondoka nayo. Nikawa kule kule shamba nikawa nimeingiza kwenye biashara. Kwa hiyo bado nasubiria, bado sijaenda tena, sijajua ile biashara imesimama vipi.
Kwa hiyo ulipokea pesa ya miujiza ya 600,000, na wewe leo upokee pesa katika jina la Yesu Kristo.
600,000.
Nadhani jirani yako ameanza matambiko, pokea pesa kwa haraka katika jina la Yesu.
Ambao mara nyingi tunanyanyuaga simu kutuombea tupate pesa. Nilipata pesa ya muujiza hapa.
Eh.
Ilikuwa siku moja ibada kama leo Jumapili. Sasa tukawa tunatoa toa sadaka, nikawa natoa tu, sikuwa naangalia kwenye pochi yangu. Sasa ilipofika tumemaliza ibada, nataka kuondoka, nikaangalia nikakuta sina hata shilingi 100. Nikasema nitakuwaje nauli ya Bagamoyo naendaje? Nikawaza, nikaona hapa nitamuomba nani? Lakini nikatoka kwa imani tu, nikawa nimeenda chooni, nikamwambia Bwana Yesu, mimi naondoka kwenda Bagamoyo, sina hata 100 kwenye pochi yangu. Kupitia madhabahu ya baba yangu Nabii Joshua Makondeko, hii safari naikabidhi mikononi mwako, wewe ndio unaijua.
Eh.
Basi nikawa nimechukua pochi yangu nikaondoka. Lakini sasa kuna mahali tunafeli, neno linasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nikaanza kuingiwa shaka kwamba sasa nikifika kwenye daladala itakuwaje? Nikampigia binti yangu simu, anaitwa Naomi, nikamwambia Naomi, mimi nimetoka kanisani lakini sina nauli, naenda Bagamoyo, kama una hela yoyote nitumie. Akasema baba naye akanitani, mama naye simwambie baba akupe. Nikasema siwezi kumwomba baba nauli. Akasema lakini mama nitakutumia. Nikamwambia sasa kabla sijaondoka hapa niliangalia kwenye akaunti zangu zote ya Tigo na Airtel. Kulikuwa hamna hela kabisa. Moja ilikuwa na 500 sijui na ngapi, nyingine ilikuwa na 1000 na kitu. Sasa baada ya muda nikakuta message imeingia. Nikasoma kweli amenitumia Naomi shilingi 10,000. Sikuifungua yote. Sasa nilipofika kwa wakala, nilivyoifungua sasa nikakuta umepokea shilingi 10,000 kutoka kwa Naomi, lakini salio lako ni shilingi 30,000 na ngapi sijui na mia.
Ah, pesa ya miujiza imeingia.
Imeingia.
Ungepiga kelele, pokea pesa ya miujiza katika jina la Yesu.
Kwa hiyo nikashangaa hii 20,000 imetoka wapi? Nikaa sielewi. Nikajua labda kuna mtu nilikuwa namdai nani bili ya maji 20,000 alikuwa hajanipa. Nikajua labda ndio huyo amenitumia. Nikajua ni yeye atakuwa amenitumia, lakini mbona haijaingia message? Lakini nilipokaa kama siku mbili tatu nikashangaa yule yule nadhania kama amenitumia akanitumia ile hela.
Akakutumia ile hela na hujajua nani alikutumia 20,000 mpaka leo.
Mpaka leo sijui nani.
Si nabii wako kwa